Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shehe, mmekuwa na msemo maarufu sana unaosema msafiri ni kafiri. Je, msemo huu ukoje katika dini?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Swali hili ambalo nimeulizwa limekuja katika wakati mwafaka. Limekuja tukiwa safarini leo tarehe 19 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2025. Tumetoka Dar es Salaam na hapa tulipo tupo Arusha, tunaelekea Namanga pale mpakani kwa ajili ya kuvuka kuelekea nchini Kenya. Tutaanzia kesho pale Nairobi. Baada ya hapo tutaelekea Isiolo, Marsabit, Moyale na Ethiopia inshallah. Swali ni kwamba je, msafiri kweli ni kafiri? Je, msafiri ni kafiri? Kwanza nikiri ya kuwa huu msemo upo na umezoeleka sana, na msemo huu si msemo sahihi kabisa kabisa kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Walioleta msemo huu msafiri kafiri wanakusudia ya kuwa msafiri anapokuwa safarini anahalalishiwa vile ambavyo hahalalishiwi pindi anapokuwa nyumbani kwake. Jambo hili kauli hii na msemo huu haukubaliki kwa mujibu wa Uislamu, bali Uislamu unasema msafiri ni mtu na msafiri ni Muislamu. Uislamu unasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu, safari ni kipande cha tabu na shida. Kwa hiyo bora hata mngelisema msafiri ni mtu wa shida na tabu kuliko kusema msafiri ni kafiri. Ama msafiri kuhalalishiwa baadhi ya vitu katika Uislamu, hilo halipelekei yeye kuwa kafiri. Vitu gani amehalalishiwa? Kwa mfano, anapokuwa safarini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, msafiri anaambiwa anatakiwa ale mchana wa Ramadhan kwa sababu ya safari. Lakini pia msafiri amepunguziwa sala zote zenye rakaa 4. Swala ya adhuhuri badala ya kuiswali rakaa 4 anatakiwa iswali rakaa 2, alasiri ataiswali rakaa 2, lakini pia isha ataiswali rakaa 2. Na msafiri pia ameruhusiwa kuchanganya swala mbili mbili. Swala zinazokusanywa ni swala ya dhuhuri na alasiri kwa kuchelewesha au kutanguliza, na swala ya magharibi na isha kwa kuchelewesha au kutanguliza. Swala hizi mbili, adhuhuri na alasiri, ataziswali rakaa mbili mbili, maghrib ataiswali rakaa 3 na isha ataiswali rakaa 2. Ama alfajiri haina kuchanganywa. Kiufupi, ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, sio sahihi kuwa msafiri ni kafiri. Msafiri ni Muislamu, na mtu haukani Uislamu na hauachi Uislamu anapokuwa pahala fulani na akawa na Uislamu anapokuwa pahala fulani. Sisi ni Waislamu muda wote, masiku yote, saa zote na pahala pote. Nikiwa ndani ya gari na dereva wetu mahiri kabisa, ndugu Alhaj, vijana wa Temeke wanamuita Alhaji mtoto, Alhaj Khamis Maulid Msawira maarufu Alhaji Mnuba. Lakini pia ninaye ndani ya gari Ghalib Kagimbo, huyu ni msaidizi wangu namba 2. Huyu ni mtu mwenye nyota mbili, ana wake wawili, bismillah mashallah. Lakini pia tuko na mtu mkongwe kabisa katika tasnia hii ya da'wa na kudhibiti na kurekodi mada mbalimbali za mashekhe mbalimbali, Alhaj Omar Bakari Almas almaarufu Oba, naye tunaye. Nyuma ya kamera ninaye Ramadhani Shabani Komaji maarufu Mcha Mungu, lakini ninaye pia Abdul Karim kijana wetu huyo maarufu Abdul Karim Mambo Sale, Sheikh Nuruddin Kishki, nikiripoti ndani ya gari kama unavyoshuhudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, Nuru ya Dini Yako.